Shalom, shalom. Karibu rafiki yangu, mimi na wewe tujifunze neno ambalo Roho wa Mungu amekusudia mimi na wewe tujifunze. Naitwa mtu wa Mungu Christian Komba the Seer. Leo nataka niseme na wewe kuhusu kuambatana. Nani uliyeambatana naye kwenye maisha yako? Ni nani uliyemfanya kuwa rafiki yako wa karibu? Ni nani uliyemfanya kuwa msiri wako? Ni nani ambaye yupo kwa ajili yako wakati wewe unamhitaji, sio tu wakati yeye anakuhitaji? Ngoja nikwambie, kuwa selective, kuwa mtu wa kuchagua sio kosa kama unayo safari kwenye maisha yako. Lakini kama haujui wapi unaenda, basi kila mtu utamfanya kuwa rafiki yako. Lakini kama kuna sehemu unaenda, kuna safari unaenda, utakuwa very selective. Unaweza ukawa na kila mtu akakujua, ukamjua, ukamsalimia, akakusalimia, lakini sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako, kwa sababu Yesu Kristu mwenyewe alikuwa selective. Biblia inasema alipoianza kazi baada tu ya kubatizwa, alipotoka mlimani, jambo la kwanza alichagua marafiki, na alishuka mlimani akiwa tayari anajua nani na nani anapaswa kumchagua kwa ajili ya safari yake. Rafiki anayopaswa kuwa kwenye maisha yako ni lazima awe rafiki ambaye ana faida katika maono yako. Wewe ni mpiga picha, kuwa na rafiki ambaye ana faida na wewe kwenye kupiga kwako picha. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa na rafiki ambaye ana faida na wewe katika huduma yako. Kosa tunalifanya hapa, wewe ni mwimba kwaya, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini marafiki zako wote ni waimba kwaya, wote ni watumishi wa Mungu. Rafiki yangu, kuna wakati kuna mambo ambayo yanamhitaji Mungu na pesa pia. Kwa hiyo Mungu utamuomba, lakini uwe na rafiki ambaye Mungu atamtumia yeye kama njia ya baraka kwako. Kwa kama ni mtumishi wa Mungu, kuwa na wana maombi wa kutosha, lakini pia kuwa na watu ambao wana uwezo wa kutoa pesa za kutosha kusapoti maono yako. Usiwe na mtu wa aina moja tu kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya, bali kuwa na mtu ambaye unajua kabisa huyu mtu ana faida katika maono yangu. Kama hana faida katika maono yako, ni bora umuache aende zake au umfanye kama extra friend. Lakini best friend ni yule ambaye ruhusu aje kwako kama ana faida katika maono yako. Naomba tusome Biblia. Tusome Biblia. Biblia inasema nini? Najua kuna watu mnaweza kunikosoa. Najua mpo mtakao nikosoa ambao naamini kwamba upendo ambao Yesu Kristo alitufundisha basi ni kumpenda kila mtu na kuwaweka wote waliowapenda karibu. Sio kweli. Upendo ni kumpenda kila mtu kama unavyojipenda mwenyewe, lakini ikifika swala la maono yako, kuwa selective. Kuwa selective, kuwa mtu wa kuchagua. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ruth 1:16. Ruth 1:16. Hebu naomba tusome hapo, tusome pamoja. Kama Biblia yako huko tusome, kama hauna nisikiliza vizuri.
Rutu 1:16 inasema, naye Rutu akasema,
Aha. Naye Rutu akasema, Rutu akasemaje? Sikiliza.
usinisihi nikuache,
Usinisii nikuache.
nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda,
Aha. Wewe uendako nitakwenda,
na wewe ukaapo nitakaa.
na wewe ukaapo nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu,
Listen this, watu wako watakuwa watu wangu.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Even your God gonna be my God.
Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga mimi, wewe nami.
Amen. Ubariki sana mtumishi wa Mungu. Utakapokaa nitakaa, utakapoenda nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, hadi Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mimi na wewe, nothing will separate us than death, kifo. Aya, sasa rafiki uliye naye anapokaa na wewe unakaa.
Rafiki uliye naye anapoenda kwenye baraka zake, anapoenda kwenye kazi yake, anakushika mkono? Rafiki uliye naye matatizo yako na matatizo ya familia yako yeye anachukulia kama ya kwake? Rafiki uliye naye anashare na wewe kuhusu Mungu wake? Ngoja nikwambie, leo hii tuna marafiki ambao wana mafanikio makubwa sana, lakini sisi ambao ni marafiki zao tuna mafanikio, tuna maisha magumu sana. Naomba nirudie hii. Leo hii kuna watu na marafiki ambao wana mafanikio makubwa sana, lakini maisha yao wao ni ya chini sana. Anachoishia ni kujisifia tu juu ya rafiki yake kwamba rafiki yangu kanunua Discovery, rafiki yangu kanunua iPhone 15, rafiki yangu kajenga nyumba Mikocheni. How about you? Kama kweli huyo unayesifia mafanikio yake ni rafiki yako, basi nina uhakika atakushika mkono muende pamoja. Lakini kama sio rafiki yako, atatamani tu kila siku wewe uwe unamuomba yeye. Na kitendo cha wewe kumuomba yeye kila siku, huyo sio rafiki yako, bali ni mtawala wako. Anakutawala pasipo wewe kujijua. Let me tell you this, the best friend of yours hataruhusu ukae nyumbani bila kazi. The best friend of yours hataruhusu yeye aende akaabudu baki nyumbani. The best friend of yours hataruhusu akae kwake wewe upange. The first thing atachokifanya, atashare na wewe kuhusu Mungu wake, lakini pia atashare na wewe njia ipi upite ili upate mafanikio. Mkapo kwenye meza ya watu waliobarikiwa, wewe uwe mmojawapo. Mkapo kwenye meza ya watu walioinuliwa, wewe uwe mmojawapo. Mkapo kwenye meza ya familia yenye heshima, wewe uwe mmojawapo. Lakini how about your friend? How about your friend? Do you have a certain friend in your life? Una aina ya rafiki huyo? Una aina ya rafiki ambaye atasema labda director fulani, una shuti vizuri, mimi nafanya kazi kwenye kampuni fulani, acha nikutafutie kazi tufanye wote kwenye kampuni yetu. Do you have that friend? Unayo rafiki? Unaye rafiki ambaye ukilazwa hospitali, ukimpigia simu, hata kama alikuwa yuko busy na mambo yake binafsi, atakimbilia kwako? Do you have that friend? Do you have a friend ambaye utakuwa una njaa, ana shilingi 1000, akwambia sorry my best friend, chukua jelo nichukue jelo, chukua 500 nichukue 500? Do you have that friend? Do you have? Kama hauna huyo rafiki na una marafiki wengi kwenye simu yako, let me tell you this, you are just wasting your time. The person who you think is your best friend, yeye pia ana best friend wake. So jaribu kuwa very selective kwenye aina ya watu unaoruhusu waje kwenye maisha yako. And today I will teach you, nitakufundisha jinsi ya kupima rafiki mzuri kwenye maisha yako. Number one, ili uanze kuselect rafiki, number one, know your vision. Jua maono yako. Jua wapi unaenda. Jua unakoenda unataka nini. Know your vision. Know your vision. Hiyo number one. Kwa sababu ukijua maono yako ni rahisi kuchagua aina ya rafiki ambao watatembea na maono yako. Mwangalie Musa. Musa alipotumwa aende akawakomboe wana wa Israeli kwa Misri, kwa Farao, Mungu alimpa a certain person ambaye anajua huyu mtu ana uwezo wa kumsaidia kwenye weakness ya Musa, akampa Harun. Na Harun alimsaidia kwa sehemu. So kabla hujafanya chochote kwenye swala la kuambatana na rafiki, jambo la kwanza, know your vision, kwa sababu maono yako yatakupa picha ya nani anapaswa kuwa rafiki yako. That's number one. Number two, peleka moto kwa ulio nao. Wapelekee moto. Test them. Wapime. Hao ambao wapo kwenye simu yako, ambao wapo kwenye saiko yako, wapime. Biblia inasema Mtume Paulo alichukua mzigo wa kuni akaweka karibu na moto. Moto ulipowaka, kumbe katikati ya ile watu zile kuni yuko nyoka. Moto ulipowaka nyoka ilitoka. Kwa hiyo maana yake Mtume Paulo angeendelea kubeba ule mzigo wa kuni, yule nyoka angemdhuru tu. Sometimes pima aina ya watu walio karibu yako, kwamba hivi kati ya huyu na huyu na huyu na huyu, huu ana deserve kwenda kwenye maono yangu. Trust me, utagundua 80% ya watu ambao unawaita best friend wako ni masnitch kwenye maisha yako. Utagundua wengi wako kwako kwa sababu kuna kitu wanacho benefit kupitia wewe. So jambo la pili, wapelekee moto, test them, wapime wanaweza kubebana na wewe, wanaweza kuambatana na wewe, wanaweza wakalia na wewe, wapime. Namba tatu, jitoe kwao kabla wao hawajajitoa kwako. Jitoe kwao kabla wao hawajajitoa kwako. Anza kujitoa kwao. Usijitoe ili wao wakulipize. A true friend, ukijitoa kwake once, yeye kwako atajitoa twice. So jitoe kwao kabla wao hawajajitoa kwako. Fanya vitu vitatu vitakusaidia sana sana kwenye kutafuta rafiki wa kuambatana naye. Mimi niko tayari nikusaidie. Natamani niandae live section ambayo nitafundisha somo la kuambatana step by step, na pia nitawatabiria watu direct. Remind you, I'm the seer. Mimi ni mwonaji. Hiyo Mungu anaweza akaniambia kwamba kwenye safari yako you need ABCD. Na mimi nitakwambia live kwamba wewe unaitwa Asha, na Asha una ndoto hii. Roho wa Mungu ananiambia Asha ambatana na ABCD, au Asha marafiki zako wote ulionao don't share with them your vision kwa sababu hawana safari na wewe. I will tell you. Are you ready? Uko tayari kwenda live na mimi? Kujifunza direct na mimi uso kwa uso? Kama uko tayari na somo hili limekubariki, tafadhali share, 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 share. Chukua link, share kwa wengine wajifunze. Alafu comment hapo chini, andika tu nipo tayari. Mkifika watu kadhaa, nitaandaa live section ya somo la kuambatana. Itakuwa free kabisa, without any payment. Nitafundisha, lakini pia nitawatabiria wale ambao nitakuwa nao live juu ya maono yao, juu ya ndoto zao, na nani aweze kuambatana naye au aina ipi ya rafiki anapaswa kuambatana naye kwenye maono yake. Kwa kama umenielewa vizuri na uko tayari Mungu aanze kushughulika na maono yako kuanzia leo, ndoto yako kuanzia leo, maono yako kuanzia leo. Kama uko tayari Mungu aanze kushughulika na maono yako, ndoto zako, malengo yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninajua lipo kusudi la kuzaliwa kwangu. Sijazaliwa ili nje nipoteze muda hapa duniani, bali nimezaliwa ili nje nimiliki na kutawala. Ninakusihi Bwana, niongoze leo. Niongoze leo. Yupi rafiki wa kweli? Yule ambaye sio wa kweli, nampa siku 7 kuanzia leo aondoke kwenye maisha yangu. Yule ambaye sio rafiki wa kweli, nampa siku 7 aondoke kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefundisha maneno hayo, ninaomba niombe mimi na wewe. Haya maombi enda kusambaratisha kila aina ya rafiki mnafiki kwenye maisha yako, kila aina ya rafiki kupe kwenye maisha yako, kila aina ya rafiki ruba kwenye maisha yako, asiye na faida bali yupo kwenye maisha yako ili tu akutafune na kumeze. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, funika macho yako tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto wako uliyempatia kibali cha leo kunisikia. Ninajua neno hili limekuja kwake kwa wakati sahihi ili liweze kubomoa bomoa kila pando la adui lililopandwa kwenye maisha yake kwa mithili ya rafiki. Neno lako linasema kwamba Kila pando lisilopandwa Baba mbinguni litang'olewa. Ninajua adui kampanda rafiki mnafiki kwenye maisha ya huyu baba, kwenye maisha ya huyu mama, kwenye maisha ya huyu binti, kwenye maisha ya huyu kijana. Ninang'oa pando hilo kwa jina la Yesu. Ninang'oa pando hilo kwa jina la Yesu. Ewe Asha wa unafiki, ewe Amina wa unafiki, ewe Rosi Jeni wa unafiki, ewe Paul Chris Damas wa unafiki, chomoka kwenye maisha ya huyu mtu. Chomoka mara moja, chomoka mara moja, chomoka mara moja. Ninaling'oa hilo pando la unafiki, ninaling'oa hilo pando la uharibifu, ninaling'oa hilo pando la makatazo katika jina la Yesu. Ninakung'oa kwenye maisha ya huyu mama, ninakung'oa kwenye maisha ya huyu baba, nakung'oa kwenye maisha ya huyu kijana. Wewe pando la uharibifu, na roho yako ya uharibifu, na roho yako ya kufisha, na roho yako ya makatazo, roho yako ya kuharibu, chomoka mara moja, chomoka mara moja, chomoka mara moja. Ninakung'oa kwenye maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E malaika, nakusihi, mletee kaka huyu rafiki sahihi, mletee mama huyu rafiki sahihi, binti huyu rafiki sahihi atakayeambatana naye kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Nisikilize, kama uko tayari kwenda live na mimi, kwenda live ili ujifunze kwa undani zaidi na niweze kukusaidia aina ipi ya marafiki wabidi wawe kwenye maisha yako, share video hii kisha andika hapo chini, Prophet The Seer, niko tayari. Andika tu niko tayari au The Seer, niko tayari. Nikiona comment zimekuwa nyingi, basi nitaandaa hiyo live section kwa ajili yako. Naitwa The Seer Christian Komba. Ubarikiwe, mbarikiwe.